Baadhi ya wakulima hawahudumii miti yao ya matunda ya parachichi na kupelekea matunda kutokuwa na ubora. Changamoto hii tunaitatua kwa kutoa mafunzo kwa wakulima, na hadi sasa hivi tumetoa mafunzo kwa wakulima 512 na elimu inaendelea kutolewa kwa kupitia maafisa ugani. Changamoto ya pili, baadhi ya wafanyabiashara kuchuma matunda ya parachichi wasioyahitaji na kumwachia mkulima. Hii imetokea kwa msimu uliopita, na kwa sababu nilishasema masharti huku kwamba hutakiwi kufanya hivyo, sitegemei tena itokee kwa msimu huu kwa wale wafanyabiashara ambao watafanya biashara na sisi.
Mwenendo wa biashara ya parachichi katika msimu uliopita haukuwa mzuri kutokana na changamoto mbalimbali. Hii inatokana na kuyumba kwa masoko ya nje ambayo ndiyo wanunuzi wakuu wa matunda iliyosababishwa na vita kati ya Urusi na Ukraine, hivyo kusababisha wakulima kupata bei ndogo kwa kilo ya parachichi ambayo kwa huku Rungwe ilianzia shilingi 1000 na bei ya juu ilikuwa 1740.
Kama tunaamini kuwa matunda mabovu yote yaliachwa na ndio maana takwimu yetu iko chini, basi serikali itusaidie namna ya kuweza kutengeneza mazingira ya matunda kuto haribika. Kwa hiyo mimi nadhani niwaombe sana serikali mlione hilo.
Ni pia lazima tuwapeleke wakulima nje, tuwapeleke wakajifunze jinsi ya wenzetu wanapopata. Njombe tunasikia wanatangulia kununua Njombe, kuna nini? Au wanunuzi wanakimbia mahali fulani kwanza kabla kuna nini? Kwa hiyo nilikuwa naliomba kwamba wataalamu wetu sasa watoke nje ya ule ugo utendaji wa kazi, waangalie na wakulima wana matatizo gani. Yawezekana wanalima kama hobi. Kwa mfano mwaka jana wamelima viazi wengi, waliposikia leo bei imepanda, mwaka huu acha watalima zaidi wengi, wakikosa wanaacha naenda upande mwingine. Kwa lazima tuwe nao kwamba eti waanze na kidogo walichonacho, wakiona kuna maendeleo ndio waendelee na eneo lingine.
Bei iwe elekezi. Watendaji wa kata pamoja na vijiji waambiwe bei elekezi ya parachichi kwenye kila kata kwamba ni shilingi fulani. Hili litamrahisishia mkulima kujua mimi parachichi nauza ni 1200, lakini sio mtu anatoka huko anakuambia bana ni 1000 moja, ukitaka nitakupata 800 800. Nini wanafanya? Ni kwa sababu ni perishable. Kwa mkulima anakuwa hana njia kwamba mtoto wake amekuwa maada, anaambiwa bana bei ni 1000, wewe kama unasuasua nitakupa mpaka 800. Sasa naomba bei iwe moja kwa moja kutoka serikalini itamkwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya upo, unaweza ukaandika maandiko ni watendaji wa kata na vijiji wakajua hizo taarifa. Kwa mwananchi wa kawaida anakuwa anajua taarifa bila shida.
Kuna baadhi ya wakulima wanadai zaidi ya milioni 40 kwenye zao la parachichi ambao wamedhulumiwa na wanunuzi matapeli.
Ngoja tumalize. Anasema ukachukua
Sasa kwa mfumo tulioweka hakutakuwa na wanunuzi wa matapeli kwenye zao la parachichi.
kwanza vile
Na kukumbuka kwamba hili zao ni zao kubwa kwa wilaya ya Rungwe, ni zao la kiuchumi na zao la kimkakati. Kwa hiyo ndio maana tukasema lazima tuliandalie utaratibu wake.